Kasi Media. Wow.
Mzee wangu.
Kama kawa.
Unyama.
Unyama ni mwingi.
Aha, bwana ile vazi ulivaa linaitwaje ile? Kama kibombom kivita vita hivi.
Misumari mingi nini unajua.
Linaitwaje hilo vazi?
Swaga zonga bana. Bana huyu anaitwa Twins Fashion bana, anajua haya mambo, unajua.
Linaitwaje? Okay. Okay, sawa. Bwana Lukamba, mimi nikupigia simu na naambia bwana jamaa yuko tizi, anaimba sana siku hizi. Kama game amelipania hivi.
Sana.
Is it true kwamba game umelipania la muziki, unafikiri kuna gap lako ambalo pengine ukipata nafasi uende ukafika kama level za Diamond?
Yaani mimi nafika na leo hivi natoka hapa, nikitoka hapa nimekuja kwa Mbosso leo na show leo.
Sky pale.
Sky Lounge pale kwa saa 7:30 saa 8 niko pale na perform na nitapiga ngoma zangu mbili ambazo hazijawahi kusikika sehemu yoyote yani.
Exclusive.
Exclusive bro.
Okay, sawa. Kwa unavyomfahamu Mbosso mashairi yake, nakumbuka kuna kipindi fulani sio vibaya kuzungumzia. Ulisema kuna mtu fulani ambaye uko naye katika mahusiano anapenda sana mashairi ya Mbosso, in voice pia kwaja kwa bibi yetu mpya naye anampenda Mbosso. Kwa unavyomfahamu Mbosso, kitu gani ambacho unaenda kukifikiria kukipata katika EP yake?
Mbosso ni moja kati ya msanii mzuri sana. Mbosso anaandika sana, na melody kali, ana hekima, mstaarabu, anajua kucheza na muda, unajua ile anajua hii ngoma gani kwa muda fulani huu unatakiwa ipigwe hivi, ipigwe hivi. So mimi na expect kwamba EP ya Mbosso itakuwa ni kali kali kali. Sababu hata nimesikia baadhi ya nyimbo ambazo tayari ambazo zimetoka kipande tuna zimesha hit. Unaelewa? So yeah, hivyo.
Okay, sawa tu. Maana kulikuwa kuna mambo mengi sana bana Lukamba, tumeona katika shughuli za WCB Wasafi hajaalikwa, lakini this time bana nimekuona na invitees na bana Diamond, kumbe na post mpaka Lucashnet bana. Nilikuwa nasikia sorry kwamba pengine ingekuwa noise yesterday, lakini sijafuatilia vizuri. Kwa wale ambao wanafikiria kwamba wewe na Wasafi ndio ilikuwa kuishi naye, unawaambia nini? Maana tumekuona leo na umekuwa invitees kabisa.
Mimi labda niwaambie kitu kimoja, Wasafi ni familia yangu. Wasafi ni mimi ndio imenilea. Mimi natoka chuo, mimi ni kampuni ya kwanza kufanya nayo kazi ni Wasafi. So ndo kampuni ya mwanzo na mwisho kufanya nayo kazi. So hapo nimetoka ndo nimejiajiri mwenyewe, umeelewa? Kwa Mama Dangote nani wote ni familia yangu. Mimi hamna mtu ambaye anaweza akanitoa Wasafi bro. Anytime mimi nikiamua Wasafi narudi na ninaweza kufanya mambo yangu akaenda kama kawa yani. Wewe unaona machao wenyewe wamesurrender sasa hivi.
Lakini kuna watu wanawishi kumwona Lukamba akiwa katika malumbano na mabosi zake wa zamani. Unajua iko kitu eh?
Itakuwa ni utovu wa nidhamu. Mimi siwezi kuweka malumbano na Diamond. Mimi siwezi kuweka malumbano na mtu ambaye amenitengeneza kuwa Lukamba. Umeelewa? Yaani huo ni upumbavu hali ya juu, yani umeelewa? Wale ni familia yangu. Basi kuna watu walikuwa wanatamani hiyo kitu na walikuwa wanachochea sana hiyo kitu. Lakini mimi ni na akili zangu mstaarabu, naelewa na najua fadhila, najua heshima, umeelewa? Mimi nimelelewa kwenye maadili. So mimi siwezi nikakaa nika disrespect mtu, nakaa kimya navumilia, atakayeongea ongee. Sio mwisho wa siku wapi? Si maisha.
Sawa. Umesema kuna machawa alikuwa anatamani kumwona Lukamba atoke. Na maana kulikuwa kuna watu wanapiga unafiki chini kwa chini, Lukamba ndo achukue kabisa moja kwa moja aonekane snitch.
Wewe unawawosi unawajua. Sio ndio walikuwa na kazi mitandaoni ya kuongea ongea shit za ovyo ovyo. Unaona kabisa sasa nimekuja na natamba naenda kule na wasalimia ili wajijue vizuri kama Loi waume vizuri.
Okay, sawa. Maana kuna watu walisema pengine Lukamba atamkonjia Baba Levo kwa sababu kuna kauli Baba Levo kwa anaongea kwamba Lukamba katimuliwa sio na nini kama hajaondoka kiuzuri hivi. So tutaenda kumpa gwara mwanetu Baba Levo nini mwana shout out nini.
Baba Levo ni mtu wa Kigoma mwenzangu. So nafikiri alikuwa anaongea kwa sababu labda alikuwa hana hela siku hiyo, labda akaona angeongea kidogo, si unajua? Baba Levo mwanangu. So mimi naheshimu alipofika na yeye pia atambue kwamba kipindi anakuja kwa Shilole pale alikuwa ananikuta mimi pale, au si? Lakini alikuwa anaomba kukutana na Diamond nini na sisi tulikuwa tunamfanyia connection. So akumbuke tu hilo, ukishakumbuka hilo ujue namna gani. Alafu mimi ni mwanaume napambana, unaelewa? Mimi napambana, huwezi jua, you never know, miaka miwili baadaye mimi nitakuwa ni nani. Pia naweza nikakuajiri tena vile vile. Unajua, unaelewa?
So
Sasa hivi ni boss, unajua, na Mashineti na Magix Media nafanya nini mambo kibao.
Okay, sawa. Mimi last time nipige story nayo ukasema kwamba sasa hivi wewe hauna ubaguzi na msanii yoyote, kwamba Harmonize ni mwanao, ikitokea kwenye swala la kufanya biashara mtafanya biashara, Ali Kiba pia kadhalika. Lakini hapa kati kwenye hizi siku mbili tatu watu wajaribu kuleta, wewe ni kwa msanii, kwa inabidi kuuliza maswali pia ya usanii kama mwanamuziki ambaye unatunga vizuri, dance kikuko, my favorite song kutoka kwako.
Yeah.
Watu wanajaribu kushindanisha kwamba Mbosso bana na Harmonize wanataka kushindana. Hii imekaaje kwako kibiashara kama mwanamuziki? Unaona ni sawa wasanii wawili kutoa ngoma wote wana ukubwa wao kutenganisha na siku moja?
Mimi nafikiri kama Mmoja wapo atakuwa anataka kushindana na mtu atapotea. Kwa sababu mimi nafikiri Mbosso no, Wasafi bana ina Wasafi wanajua strategy za muziki, umeelewa? Ni tofauti na watu wengine. So hata kama anataka kushindana hawezi kushindana bro. Wewe hata uje na albamu yako ujifanyeje, sio unaifanyeje fanyeje, yani hamna, yani umeelewa? Watu wanajua strategy za muziki ulipo, yani unapata strategy.
So inawezekana katika hizi EP na album kuna mmoja wapo lazima atapigwa za uso.
Ipi kali, ipi kali. Ipi kali.
So ina maana kuna mmoja hapa ameingia mtumbo wa Pibwengo.
Kama nilivyokuwa nataka mimi kuzindua hapo nikaona nitulie pembeni. Mwache Mbosso ajiendee na EP yake nimalize nifanye mambo yangu.
Okay. Okay.
Mtungo vibwengo lazima.
Bana, hivi ile Romy Johnson ulikuwa unamtania ama ilikuwa ni serious kwamba amesimamisha Wasafi?
Wewe umeona wapi?
Hapa je pia tujamuona, pengine labda iko njiani.
Chama la wana hilo.
Kwamba tayari kwamba Romy out yuko ndani ya mjengo Romy.
Ameshachomoka. Yuko Dubai, yuko Dubai anafanya zake show. Yaani yupo bwana msiba.
Yupo.
Wewe umemuona?
Sijamuona lakini anasema yupo, katangulia mwenye kampuni akatimuliwa.
Hivyo. Ana kampuni. Ndio alikwambia ana kampuni.
Si vice president bwana.
Kwa wapi?
WCB Wasafi.
Kumbe. So tena DJ wa Diamond.
Lakini pia kwenye bio yake pale kaandika vice president Wasafi.
DJ wa Diamond.
Ni yeye pia. Sibishani na maboya.
Niko kwa Mbosso pale nimetulia.
Tumalize basi sibishani na maboya.
Kabisa.
Swali unataka au malize?
Luka, mimi natamani kufahamu hiki hapa, maana watu unajua wanazungumza sana kuhusiana na wewe na mkeo. Kila mtu anaongea la kwake, wengine wanasema hiki, wengine wanaongea hiki. Namzungumzia Cecy, hatujamuona na kipindi kirefu sana Luka hajaposti picha za mkewe wala Cecy hajaposti picha zake. Na kwa namna moja au nyingine nakumbuka kwa mara ya mwisho nilipoingia kwenye peji ya Cecy nilikuta kuna baadhi ya picha zimefutwa. Na nini kinaendelea? Ni kweli Luka na mkewe wameachana ama inakuwa?
Kwani wakati naanza mahusiano hapa nilikuwa nategemea mwanamke au nilikuwa na post kwa ajili ya mwanamke? So kama mnataka masuala ya mahusiano kamuulizeni yeye, mimi sina habari.
Na waambie wale ambao walisema Luka anamtegemea Cecy kwenye hela na nini, waambie
Bro, mimi na maisha yangu na hela zangu na kila kitu. So mimi siishi kwa ajili ya kutegemea mwanamke. Hiyo kwanza lazima wafute, unaelewa?
wafute,
Na ndio maana kuna baadhi ya watu walikuwa wanaona kama bora watongoze mwanamke, wanahisi kama tumtongoze tumkomeshe. Bro, mimi sitegemei mwanamke kwa maisha yangu. Leo lazima uelewe hiyo kitu, unaelewa?
waambie.
Mimi napambana au ni fighter ujue. Na talent na nini na kila kitu. So yani hizo habari za kusema nategemea mwanamke hamna.
Ikata vizuri.
Yule still atabaki mwanamke na so atabaki mwanamke wangu, yeye yuko hivyo.
Kwani kuna ubaya?
Ikitokea sasa labda una mama mtoto ambaye ni mkeo wa kwanza tuseme, nafasi unarudi mkeo,
Inatokea nini? No comments.
Kwani kuna ubaya?
Kufanya nini?
Lukamba kumiliki milioni 500, kumiliki wake wawili, kurudisha majeshi, kuna ubaya?
Kiwili si wake sitaki.
kurudisha majeshi kwa
No.
Kwani kuna ubaya?
No.
wanasema wazazi hawachani.
Kwako wewe, kwangu mimi wanaachana.